Welcome to JCC, Jesus Celebration Center, Mountain of Worship. Located at Kilima Machakos, along Chumbi Machakos Kitui Road.
I make room for two. You and I, You and I, Jesus, only me and you. Only me and you. Nobody else matters but you first. Nobody else matters.
Our online services are live on Facebook with Reverend Joseph Nzola every Sunday at 9 a.m. You can also find our videos on YouTube at JCC Mountain of Worship. Welcome and God bless you.
Wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninasema ni asante kwa sababu umetenda mema. Umetendea wapendwa mema, umenitendea mema. Umekumbuka kile mpendwa asubuhi ya leo mfalme. Biblia inaniambia ya kwamba pahali ulipita ulitenda wema. Na hivyo asubuhi ya leo ninakutukuza, maana leo utaenda kutenda mema. Ulitenda mema na leo utaenda kutenda mema. Hivyo Bwana uinuliwe na uhimidiwe, maana wakati wa leo utaenda kutenda mema. Ninakukaribisha asubuhi ya leo ndio ukatende mema. Ni desturi yako Bwana kutenda mema. Hivyo Bwana asubuhi ya leo tenda mema. Tendea ule mpendwa, tendea ule ndugu, tendea ule mzee asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ninanyamazisha kila nguvu za shetani, ninanyamazisha kila sauti za shetani, ninanyamazisha kila mipango ya shetani ambayo inaweza kuwa inataka kuzuia ukitenda wema. Na hivyo Bwana ninakukaribisha ndio ukatende wema asubuhi ya leo. Bwana jipe sifa asubuhi ya leo, maana wewe ni Mungu unapenda kujipa sifa. Pokea sifa mwana wa Mungu. Asante mwana wa Mungu, tutendee Bwana na utukumbuke. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Tukaweze kuketi. Praise and worship. Tukaweze kukaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mwe inata iwe. Mwe inaka iwe. Yesu niyokilwe. Mwe niyokilwe. Ninamtukuza Bwana asubuhi ya leo kwa kibali chake. Ninasema ni asante kwa sababu ya nafasi ya kuwa katika nyumba yake. Na ninamshukuru mchungaji kwa kunipa nafasi tena ya kusimama tena kwa madhabahu. Inakuwa si jambo rahisi wakati unaambiwa utasimama kwa madhabahu. Shetani anainuka na wewe ni mpaka uinuke juu yake. Hivyo namtukuza Mungu maana ametupa nafasi. Ametupa kibali cha kuwa katika nyumba yake. Kuna watu hawawezi wakaenda kwa nyumba ya Bwana. Kuna watu ambao wamelemewa. Lakini wewe na mimi Mungu ametukumbalia. Tusikie asubuhi ya leo anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninataka kuenda straight kwa neno ambao Mungu ameandaa ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu asubuhi ya leo. Ninajua Mungu anakusudia kutenda mema. Ukiona mpendwa amesimama hapa, zingatia kupata kile ananena. Usianze kumwangalia, usianze kujiuliza maneno mengi juu yake ama yale unajua yake. But receive what the Lord is saying to you. Kwa sababu ni chombo na ametumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nataka tuende tukasome neno katika kitabu cha John chapter 11. Wiki nzima Bwana amenipa neno ya ajabu. Ilikuwa inafika mahali ninakosa kuelewa. Inafika mahali naanza kuelewa. Inafika mahali ni kama napoteza ufunuo. Inafika mahali pengine ninaanza kuelewa. Na usiku wa leo Bwana aliilete vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninaomba mtu akatusomee John chapter 11 John chapter 11 verse 1 to 27. Ule anasoma asikilize vizuri. Chapter 11 verse 1 to 27 na 32 to 44. Bwana asifiwe. Hii ni story inajulikana na kila mtu ambaye ni wa dini, ambaye sio wa dini. Lakini Bwana ataleta ufunuo kupitia kwa hii story. Ninaamini Bwana ataenda kunena na mtu asubuhi ya leo. Ataenda kunena na mimi asubuhi ya leo. Hivyo tusomewe.
John chapter 11, verse 1. Now a certain man was sick, named Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. It was Mary which anointed the Lord with ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Therefore his sister sent to him, saying, Lord, behold, he whom thou lovest is sick. Verse 4. When Jesus heard that, he said, This sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God may be glorified through it. Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. So when he heard that he was sick, he stayed 2 more days in the place where he was. Then after this, he said to the disciples, Let us go to Judea again. The disciples said to him, Rabbi, lately the Jews sought to stone you, and you are going there again? Jesus answered, Are there not 12 hours in the day? If anyone walks in the day, he does not stumble, because he sees the light of this world. But if one walks in the night, he stumbles, because the light is not in him. These things he said, and after that he said to them, Our friend Lazarus sleeps, but I go that I may wake him up. Then his disciples said, Lord, if he sleeps, he will get well. However, Jesus spoke of his death, but they thought he was speaking about taking rest in sleep. Then Jesus said to them plainly, Lazarus is dead. And I am glad for your sakes that I was not there, that you may believe. Nevertheless, let us go to him. Then Thomas, who is called the twin, said to his fellow disciples, Let us go also, that we may die with him. So when Jesus came, he found that he had already been in the tomb for 4 days. Now Bethany was near Jerusalem, about 2 miles away, and many of the Jews had joined the women around Martha and Mary to comfort them concerning their brother. Now Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him, but Mary was sitting in the house. Now Martha said to Jesus, Lord, if you had been there here, my brother would not have died. But even now I know that whatever you ask of God, God will give you. Jesus said to her, Your brother will rise again. Martha said to him, I know that he will rise again in the resurrection at the last day. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? She said to him, Yes, Lord, I believe that you are the Christ, the Son of God, who is to come into the world. And when she had said these things, she went.
Verse 32. Verse 30.
Verse 32. Then when Mary came where Jesus was and saw him, she fell down at his feet, saying to him, Lord, if you had been here, my brother would not have died. Therefore, when Jesus saw her weeping, and the Jews who came with her weeping, he groaned in the spirit and was troubled. And he said, Where have you laid him? Then they said to him, Lord, come and see. Verse 35, Jesus wept. Then the Jews said, See how he loved him. Verse 37, and some of them said, Could not this man who opened the eyes of the blind also have kept this man from dying? Then Jesus, again groaning in himself, came to the tomb. It was a cave, and a stone lay against it. Jesus said, Take away the stone, Martha, the sister of him who was dead, and said to him, Lord, by this time there is stench, for he has been dead for 4 days. Then Jesus said to her, Did I not say to you that if you will believe, you will see the glory of God? When they took away the stone from the place where the dead man was lying, and Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank you that you have heard me, and I know that you always hear me.
But because of the people who are standing by, I say this, that they may believe that you sent me. Now when he had said these things, he cried out with a loud voice, "Lazarus, come forth." And he who had died came out bound hand and foot with grave clothes, and his face wrapped in a cloth. Jesus said to them, "Loose him and let him go."
Haleluya. Tusomewe tena Luke 24 verses 13 to 17 and verse 21 and verse 49. Luke 24
Luke 24, verse 13. Now behold, two of them were traveling that same day to a village called Emmaus, which was 7 miles from Jerusalem. And they talked together of all these things which had happened. So it was, while they conversed and reasoned, that Jesus himself drew near and went with them. But their eyes were restrained, so that they did not know him. And he said to them, "What kind of conversation is this that you have with one another as you walk and are sad?" The next verses.
verse 21
Verse 21. But we are hoping that it was he who was going to redeem Israel. Indeed, beside all this, today is the third day since these things happened.
verse 49.
Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
My title inasema ya kwamba what God does whenever He visits His people. Bwana Yesu asifiwe. Undu Ngai wika athoke andu make. Bwana asifiwe. Vile Bwana anatenda akipay a visit to His people. Ukiangalia hapa hii story nimesema ni watu, kila mtu anaijua. Mary and Martha, Biblia inasema walikuwa marafiki wa Yesu. Na Biblia inafafanua vizuri. Huyu ni yule Mary ambaye alimwagia Yesu mafuta na akamuosha na nywele yake. Bwana Yesu asifiwe. Huo ulikuwa upendo na urafiki wa kweli. Nywele ya mwanamke iko na gharama kuliko manguo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanamke akivaa nguo nzuri na nywele yake iwe sio nzuri, haonekani, lakini nywele ya mwanamke inamaanisha a lot. Bwana asifiwe. Tuchangamkie Bwana. Nikisema Bwana asifiwe, tuamke tuseme amen. Yaani turudie Bwana asifiwe. Tuchangamkie Bwana, maana Bwana anataka kunena na wewe. Na kama unataka kutendewa kitu ni lazima uchangamke. Bwana asifiwe. Nimesema nywele ya mwanamke ni expensive kuliko manguo. Na Mary aliosha Yesu na nywele yake, na akampaka mafuta na akaiosha na nywele yake. Sio wanawake wengi wangetenda hivyo. Nywele ya mwanamke anaitunza sana. Bwana asifiwe. Na mwanamke anatambua nywele. Bwana asifiwe. Hivyo Biblia inasema huyu Mary ni yule aliosha Yesu na nywele yake. Biblia inaendelea na kusema wakiendelea walikuwa na ndugu yao alikuwa anaitwa Lazarus, na pia alikuwa rafiki wa Yesu, alafu akagonjeka. Bwana asifiwe. Hivyo Mary na Martha wakatumana. The Bible says they sent a message to Jesus that ule anaompenda sana ni mgonjwa. Bwana asifiwe. Lakini Yesu mwenyewe hakuonekana na haraka ya kuenda kuponya Lazaro. Ingawaji walipendana na ingawaji alikuwa rafiki yake, hakuonekana na mbio za kuenda kumponya. Lakini Mary na Martha, they sent a message. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo wapendwa, ukitaka kuongea na Yesu unamtumia message. Unapitia wapi ndio umtumie message? Unamuomba. Bwana asifiwe. You send a message to Jesus through a prayer. Na Yesu mwenyewe hakuonekana akijali kuenda kuponya Lazaro. Lakini kuna mstari unasema Anatenda haki, ukimuita akija. Yaani undu Yesu wika au dhokea. Yesu ndaudhokea na kalea kwikondo.
Amen.
Na Jesus ignored. He looked like he ignored. Na akachukua siku mbili akiwa ametumiwa message. Halafu akaambia wanafunzi wake, Lazaro amelala. Bwana asifiwe. Wakaona ni kama amelala, ako mgonjwa na amelala, amelala ule usingizi wa kitandani. Lakini Yesu alikuwa anajua Lazaro amekufa. Bwana asifiwe. Hivyo wanafunzi wakamwambia kama amelala ataamka, atapona. Bwana asifiwe. And Jesus delayed. Inawezekana kuwa leo Yesu amechelewa kwa hali yako. Bwana asifiwe. Inawezekana kuwa umemtumia messages nyingi na amechelewa, huoni akijibu. But let me assure you this morning, anangoja wakati wake. Bwana asifiwe. Yesu anangoja wakati wa kujipea utukufu, maana wakati atakutembelea atatenda kitu. Yesu alikawia, alafu akaambia wanafunzi wake, na turudi Judea. Wanafunzi wakamuuliza, si Judea ndio ulikuwa unataka kuuawa? Wacha nikuambie mpendwa, hiyo kuuawa hakukuzuia Yesu kuenda kuinua Lazaro. Hivyo yale mambo yanakuzingira hayatazuia Yesu kukutembelea. Bwana asifiwe. Mawe, kurushiwa mawe na kutaka kuuawa hakukuzuia Yesu kujionyesha kwa Lazaro na kwa Mary. Hakukuzuia Yesu kurudi Judea, maana somebody I had sent a message to him. Asubuhi ya leo ninajua kuna mtu ametuma ujumbe kwa Yesu. Hakuna kitu kitamzuia kuja wakati wake ukifika, maana ni lazima atakuja kutenda na kujionyesha. Mungu wetu achelewi. Biblia inasema he is the same today, yesterday and forever. Kwa hivyo unaweza kuwa unasikia umefinywa na amechelewa. Ngoja nikuhakikishie, Yesu mwenyewe hajachelewa. He is never late. Bwana asifiwe sana. Hivyo Thomas, I believe is the one. Akasema tuende na mwalimu tukafe sisi wote. Inamaanisha waliona vile walirushiwa mawe. Inamaanisha waliona the situation. Walijua wanaenda kuuawa wote. Hivyo wakarudi. Akasema tuende sisi wote tukauawe pamoja na yeye. Hii Yesu aliwaambia hivi, anashukuru hakuwa huko ndio waende wakamwamini. Hivyo ndio unaona mmoja anatumika na kusema tuende sisi wote tukauawe na yeye. Hawakuwa wanaenda kuuawa na yeye, walikuwa wanaenda kushuhudia makuu ya Bwana. Bwana asifiwe. Hivyo asubuhi ya leo ninajaribu kusema nini? Wakati Yesu alirudi, alipata Martha kwa njia. Martha aliambiwa na akakutana na yeye kwa njia. Alafu Martha akajitoa mwenyewe, yaani akatoa undani wake na kuumia kwake. Akamwambia, na kama ungekuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Bwana asifiwe. Ndani ya Mary, Martha alijua kama Yesu angekuweko ndugu yake hangekufa. Akamwambia hajakufa. Bwana asifiwe. Hatainuka, na hiyo ni ukiamini na mimi. Bwana asifiwe. Hivyo Mary alikuwa ameachwa nyumba na wale, kwa nyumba na wale wanaomboleza na yeye. Martha akamwendea Mary akamwambia, the teacher has come. Kwa hivyo Mary akatoka akaenda kukutana na Yesu mwenyewe. Wakati Mary alimuona akamuinamia. Kwa nini Mary alimuinamia? Kwa sababu alijua mkombozi na mwenye huruma amefika na ataenda kutenda wema.
Amen.
Niko na homa. Bwana asifiwe. Na ataenda kutenda wema. Bwana asifiwe.
Amen.
So ninashukuru Mungu, Yesu akaangalia Mary vile analia na wale wanaomsaidia kuomboleza vile wanalia. Unajua Yesu alizaliwa kwa ulimwengu huu na alipitia kwa machungu ambayo tunapitia.
Yes.
Anajua Hivyo akasukumwa akalia. Let me assure you my sister, ile hali unaona ukilia, ukiona kama unalia, Yesu mwenyewe amesukumwa zaidi yako. Kando yako analia na wewe. Ile shida unaona unapitia, ukiona kama inakufinya peke yako, Yesu mwenyewe anafinywa zaidi yako na anajitayarisha kuitenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yeyumbanite kumimina mpaka yosenda yawe mwene.
Yes.
Bwana asifiwe.
Apewe sifa.
Hivyo Yesu akalia na wao. Kabla sijaendelea hapo, kuna story hii ingine ya wale wawili wa Emmaus. Ukiilinganisha na hii ya Lazarus, asionekani zinakutana pale, lakini uchungu ni uchungu.
Nyewe.
Huwe ni wa kuumwa, huwe ni wa kufiwa, uchungu ni uchungu. Hawa wawili Biblia inasema walikuwa wafuasi wa Yesu kama wewe na mimi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo kwa njia walikuwa wamehuzunika, na mwenye anatoa huzuni ni Yesu. Na kwa hivyo wakitembea wakaanza kuongea vile Yesu amekufa, vile mambo yamebadilika, hawakuwa na mbele wala nyuma. Kuna neno mmoja mchungaji anapenda kuitumia akiwa kwa hii madhabahu. Ewe mundu kumuya no go. Lakini inawezekana kuwa hapa, uko hapa na unatembea na maswali usiku na mchana, na kuna mambo ulikuwa unadhania yatatendeka, lakini hayajatendeka. Hawa wafuasi wawili wa Yesu walikuwa wanatembea wakishirikiana vile Yesu alikuwa ametenda makuu na vile walidhania hataokoa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikuambie kitu kimoja. Hakuna kitu kigumu kama ule ulikuwa unadhania ndio ataleta njia kufa. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo hawa wanaume walikuwa wamefiwa na mwenye walikuwa wanadhania ataokoa Israeli. Bwana asifiwe. Hawakuwa na mbele wala nyuma.
Wala nyuma.
They were just discussing. Wacha nikuambie mpendwa, hivi unaona una discuss hawa wa kwanza, Mary na Martha, they send a message. Yesu akajulishwa. Hawa wa pili hawakutuma message. Lakini hali yao ilisukuma Yesu akakuja akatembea na wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakungoja atumane, hakungoja message, hakungoja maombi, lakini hali yao ilimbidi asongee atembee na wao, ndio awe comforter at that time. Bwana asifiwe.
Yes.
Ndio awe solution at that time. Wakati alitembea na wao, unaweza kuona kama sio muujiza mkubwa, lakini kufarijiwa na Yesu na kukumbushwa vile maandiko inasema, aliwakumbusha vile maandiko inasema na hawakumuelewa. Bwana asifiwe. Walisonga sana kabla waanze kushuku ni kama ni yeye. Kwa hivyo Yesu mwenyewe akajitokeza akatembea na wao. Hiyo hali mpendwa, Yesu atajitokeza.
Amen.
Believe it or not, hii ni neno ya wakati. Yesu atajitokeza na atatembea na wewe na atakufariji na ataleta njia na atakukumbusha ahadi zake. Bwana asifiwe. Atakukumbusha vile alinena. Na tena zaidi ya yote, mstari wa 49, aliwakumbusha yeye hajakufa, maana atawatumia msaada ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama mtu kukukumbusha mwisho wako ni mgani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo hawa wapili, hawa wawili walikuwa ni wafuasi wa Yesu, but walibahatika, wacha niite hivyo, maana Yesu alikuwa fresh from the grave.
Yes. Yes.
They shared with Jesus fresh from the grave, akiwa na nguvu za kufufuka.
Amen.
Hakuwa ametawanya nguvu zake akihubiria hawa ama akihudumia hawa, lakini he was fresh from grave.
Oh yeah.
Alikuwa amekutana tu na Simon, na hatuoni pahali aliongea na Simon, lakini hawa wawili makwatie buso ya utembea na Yesu au makabuleni bila wakuthayuke na mwe nata iwe maye na Yesu wiyosu athayuka matilirwe mukateni Yesu
Oh yeah. Amen. Amen. Amen.
Lakini ile yangu siongezangi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna ile maziwa ile pure milk, ukiichemsha na ukiiweka ipoe, ukishika hivi, si unajua vile inafanya, ukilaana kilimo. These two brothers mawakilile na kilimo mwe inata iwe kila kinashewa na mundu ungi. Yesu ndaye anaya mukate na mundu ungi. Yesu ndaye anatabia mundu ungi undu Biblia yasia. Na Yesu ndaye anashea undu wa matabisie na mundu ungi. Kwa I empowered mwe inata iwe. Ninaamini kwa nyumba penye walikaa waliachwa na nguvu fulani hawakuwa nazo. Nundu he was fresh from the grave. Ayasindie kikubina mwe inata iwe. Kikuu na ndisio ndaye ina yulwa Yesu. Kwa hivyo hawa wanaume wawili mawakilile na kilimo mwe inata iwe. Wacha nikuambie mpendwa, ukijiweka kwa laini na ukituma message vizuri, wewe ukila na kilimo. This is the season of God. Believe it or not. Hii ni vinda ya Ngai. Nena ni na ina ni ndeta ya vinda. Ila waendie kabulini ka Lazaro. Haisie bia yivetwa mwiya inata iwe. Be bia yivetwa munde mwitu asa. Send a message well. Huyu manaka na be bia yivetwa. Ibia ni yivetwa mwitu asa. Wakasema ananuka, and it is very true. Ni wanyunga. Muke ndwisosi ya Yesu kukwikia. Muke. Muke. Na Jesus knew he was stinking ama he was smelling. Na kwa hiyo asiye bia yike hata yivetwe. Onaenda nukunyunga yike hata yivetwe. Alila kwikalile mwitu aso naenda ni kunyunga. Ni kuvetangwa imwe ya imwe inata iwe. Ile hali imekusumbua mpendwa, itaenda kuondolewa. Hata kama iko kwa kaburi siku 4, haijalishi, haijalishi. The mighty God ametoka kwa kaburi na nguvu. Bwana asifiwe. Na ataenda kuondoa hiyo jiwe. Illicit, illicit kama kuna Kiingereza kama hicho. Asiokie Judea nikaenda via ikegata yikabezwa mwe inata iwe. Ebia ni yuvetwa munde mwitu sasa. Mambo mengi yamekutingiza. Na mengine ni ripoti za daktari za ugonjwa. Yaani wewe nduboa. Hebia ni yuvetwa mwitu sasa. Na ikiondolewa utapona. Hata kama huo ugonjwa umekukula haji. Unajua Biblia inasema nini? Mwanamke alikuwa ametokwa na damu miaka 12. Alipenya kwa watu mpaka akanguza pindo ya nguo ya Yesu. Hakujali. Usione mwanamke akitokwa na damu uone kama anuki, ananuka. Inaeselile kuma nyungunyezi apite. Apite. Unaona? Lakini hakujali vile watu wanasema. Alipitia wapi? Hapo. Mpaka akanguza pindo la nani? La Yesu. Jiwe likaondolewa. Bwana asifiwe. Mchana wa leo sijui ninanena na nani. Situation yako inaweza kuwa unaona iko beyond repair. Wacha nikuambia hakuna situation iko beyond repair kwa Yesu mwenyewe. Hiyo jiwe itatolewa na utapona. And there is no situation that is permanent before the man of God. Hiyo situation itaenda kuondolewa. Maana Yesu mwenyewe ako tayari leo kukula mkate na wewe akiwa fresh from the grave. Bwana asifiwe. Hivyo huyo mwanamke ambaye alikuwa ametokwa na damu alipitia katikati. No kwinde wa uwo wa Yesu nakamana no ngamukwatiwa no ngakwata kasila ila kwesio kakwata ndakuliola ingali nola ingali na mamwezi taweo. It doesn't matter. It doesn't matter, brethren. It doesn't matter. Ni wakati wetu kuondolewa mawe na ni wakati wetu wa kutolewa hiyo harufu na kufufuliwa. Hivyo wakati alisema jiwe iondolewe, akaambiwa ananuka sasa, ni siku 4 na ni lazima awe ananuka. Na ukweli siku 4 ni lazima uwe unanuka. Mpendwa, hali yako yaani na hayo mashida na kuchekelewa na kufika mwisho, hata kama inanuka, Yesu ajali mnuko. Anaenda kwenye uko na kimangia wana mabia, atakuja. Maana topic inasema kile Yesu anatenda akudhokea. Akikutembelea Yesu lazima atende kitu. Wakati jiwe ilitolewa, aliitana Lazaro.
Na akatoka kwa sauti kubwa na akasema, mfungueni. I thank God today. Kuna mtu atafunguliwa.
Amen.
Kuna mtu ataenda kuwekwa huru.
Yes.
Kuna maswali yatajibiwa mpendwa.
Eh.
Kuna jiwe inaenda kuondolewa na imekukalia sana mpendwa.
Amen. Eh.
Kwa hivyo Yesu akija ataondoa hiyo jiwe, na ikiondolewa watashuka.
Eh.
Men and women are full of talking. Maisha nesa ndaboise kililinda.
Mm.
Ndaboise kililinda.
Eh.
Ndaye ya mubosia.
Eh.
Nani munana Bwana asifiwe. Asante mchungaji kwa kunisaidia. Kumbili si rahisi, Bwana asifiwe. Si alifungua kipofu macho. Kwa nini hakuponya Lazaro?
Eh. Eh.
Hayo ni maneno ya kukushusha. Bwana asifiwe.
Yeah.
Wanaulizana, si unaomba saa 9 mpaka ngite ikakuwa motoini.
Eh.
Kwa nini huyo Yesu hajakuja na akaongea? Yaani umewapigia kelele na mpaka ngite iko maana ndo wako. Niki hali yako inaonekana na majirani mpendwa. Niki ngai uteki teki. Bwana asifiwe.
Yeah.
Wacha nikuambie mpendwa, ushuhuda ni mzuri. Mpendwa amesema Sunday tushuhudie. Nitashuhudia kidogo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Juu ya kushika upindo na juu ya kung'ang'ania. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mmoja hali ilinifinya, nikasikia hapana, haiwezekani. Na nane naniwe kanzi yani. Na siana ndikwe ndiwa mwe inata iwe.
Amen.
Ninguboya. Nitaomba. Yaani ndikwe ndiwa na ile ukwenda iwa mwe inata iwe. Lakini ndikwe ndiwa nunu ningwiwa ningukwa mwe inata iwe.
Eh.
Hivyo wale wanajua kanisa ya Deliverance pale iko kwa miti kwe petula tuibau, yani yi katekani, lakini siku hizi walinunua mbele na wakafyeka kidogo. Hiyo kanisa iko kwa kakicheka hivi. Alafu nikaamua sitakufa nikisikia. Ninaamka asubuhi, ninaenda kwa hiyo kanisa. Hiyo kanisa haikuwa na huu mlango na ule mlango. Ilikuwa ni kanisa hivi, na mlango huu na ule haujafungwa, ninamaanisha haina mlango. Yaani kanisa ndio imiomo na wikadekani na wibau na kataka binduka 540 530 na ingi kwe mumbe mwe inata iwe.
Eh. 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 Eh.
Nondo ndikwa ndiwa niende tuma message mwe inata iwe.
Eh. Amen.
Halafu kwa hiyo kanisa, wacha nikuambie, mtu akitaka kukutana na Yesu atakutana na yeye.
Amen.
Upende usipende, atapita katikati.
Eh. Eh.
Kuna kona moja hapo, kona mbaya. Unaijua? Unaijua. Kuna kona, hiyo kona iko na matendo na iko na mambo yake kila siku. Kwa hiyo ikaanguka na Yesu. Na kila siku ninaamka, si siku zote, siku ile nimeamua kwenda kuomba. Naambia tutoto tuwili, mlale, ninakuja, naenda kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa najua mpaka nizike hii hali.
Eh.
Naenda tiuni kumbua.
Eh.
Muma ya kuokita mukokomana. Maundu menda ameli, ukuweka na kuwe mwe inata iwe.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa najua we chana hii nukima wa mwe inata iwe. Kwa ile ukima utauvitia mwe inata iwe. There are times when nakangu washue mwendwa peivinda wa mwayu na vitia ningukimwa.
Amen.
Kwa hiyo ile ukima utauvitia mwe inata iwe. Kwa una amuita kukima nde uvitia. Sindu itwa na anzi yani no ai. Ndwe mukase.
Eh.
Ingei na sindu mbingi. Twana anzi yani no ndwe bandu mukwate nesa. He bandu kwata wa sarani ukazia yena kimana eveta na kwa mwe inata iwe.
Amen.
Hivyo nikaenda, nilikuwa nimeamini nikisimama kwa madhabahu hakuna kitu kinaweza kunigusa hapo. Kwa hivyo nilikuwa naenda napanda kwa madhabahu. Asubuhi moja nikaomba, kufungua macho hivi, amen. Nikaangalia kwa mlango nikaona mwanaume hako na mbuibui na ameshika mlango. Unaona vile mtu anashikanga mlango pande hii na pande hii. Bwana asifiwe. Lakini ine sindipititie mimi inata iwe.
Amen.
Nilimwangalia na macho hivi, macho hivi, akapinduka hivi na akaenda.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo mpendwa, ndukatela kimwone kwende mwe inata iwe.
Amen.
Mwenye mbuibui vile alipinduka na akaenda, and I was alone kwa hayo madhabahu, na haikunizuia kurudi hapo kesho.
Eh. Eh. Eh.
Nundu njia ilikuwa ndiwe mwe inata iwe. Tumana leo, Bwana asifiwe. It is a time to send your message, my sister.
Hallelujah.
Usife ukisikia enda kindu kita wou. Ndukakue nikata uyigwa kimota uvitia mwe inata iwe.
Amen.
Send.
Shusha. Yaani ukewa walewa, ukewa watiwa we muthei. Umewahi kuona? Sijui kama umewahi kuona kataya ama wale wako na mangari wanaendesha ngari. Taya ikitoa inaitwa hivyo. Ikitoa pumzi inakanyanga chini.
Eh. Yenyewe.
Huwezi ukaendelea. Upende usipende. Hata kama ni ya baiskeli, hata kama ni ya mota. Na kwa hivyo kuna watu wanajua kushusha na watahakikisha wameongea mpaka uisikie.
Kwa kutoa pumzi.
Watakutoa pumzi. Usimame hivi. Wasia ino nyene yita inyanganya lakini bau nina umwenzebe mwe inata iwe. Lakini wacha nikuambie, wakitoa pumzi pampu ingine na uendelee.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndikaumwe no yasia inadela na ndikaendelea ingi na maisha. Men must talk. Hawa watu walikuwa na mashida zao. Hawa walikuwa wanasema aliponya kipofu. Unaona? Pia wao walikuwa na mashida mengi. Walihitaji Yesu. Ni vile tu they pretended. Yaani wanataka kutoa pumzi. Nikaenda kila kindu Yesu ukite kwika kike yani yemwe inata iwe.
Yeah.
But let me assure you this morning, when he will come, he will do it.
Baba. Yes.
Watoe pumzi, wakose kutoa, atafanya. Unaona hiyo shamba yako, mchawi anatembea usiku na mchana, haizai.
Hallelujah.
Wacha wakati wa Bwana ufike, itazaa.
Yes.
Unajua watu wanasahau. Maivita amwene mye mainena na nebita nyana mayune iwe nesa. Niwe nesa ndo mekwasya. Lakini muona memba ita inyile chao. Mvua ni moja, Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mvua ingine. Kwa hivyo watasahau wakiwa wanapita waongee. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninakumbusha mtu ya kwamba Yesu anangoja tu utumane na atakuja.
Eh. Eh.
Kuna mtu mwingine nataka kumkumbusha ya kwamba hivyo unasikia mnaongea no kwithocha we mwene mwenye hata iwe, na utakula na yeye akiwa fresh from the grave.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na atashirikiana na wewe kwa mambo yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ninajaribu kusema nini? It is the time to send messages.
Yes.
Na kama mpendwa umetuma na unaona amechelewa, shikilia, usitolewe pumzi, maana our God must come.
Amen.
Nirudie, ni kama mtu hakushika. Our God must come.
Amen. Amen.
When you send a message to him, he must come.
Yes.
Onaenda na kimangia wa kwenyu. He will make sure that he comes.
Amen.
And when he comes, he will do a different thing. Wataulizana ni yeye na kumetendeka aje? Because God has come.
Yes.
Na atakuja wakati wake. Ndukasema iwe niwe niboyete, niwe nibungite kubunga kuila isi haino.
Eh.
Dada mwingine alisimama hapa wakati wa mbinti wa Ibrahimu akasema mtu akiwa amefunga, hata akiona uji ya ile unga white anaona ikiwa nzuri.
Eh.
Yaani ona anekindukika na wana kwinda hata kinyusa. Kwa hivyo usianze kulalamika ukisema nimefunga, nimeomba. One thing nataka kukumbusha kitu. Yesu alijua Lazaro amekufa.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anajua kile unapitia.
Yes.
Wanafunzi walifikiria amelala, lakini Yesu alijua Lazaro amekufa, na alijua akija atatenda kitu, hapokee utukufu yeye mwenyewe.
Amen.
Anangoja hiyo hali yako inuke, kwa sababu akija mapema watu hawataona vile Mungu ametenda, na wewe, hata wewe utaona ni a little thing, lakini anangoja hiyo hali inuke. Bwana asifiwe. Na ikinuka hatakuja. Na yanza fungwa hii petanga iye bia ye.
Yes.
Petanga iye bia. Iune bia mwendo wene mbele. Ilelo wabuye usiye mwe inata iwe. Ilelo huo kethi andupenya. Watu wako na maswali mengi. Na watu hupita kwa hali. Ile hali wakati huu iko kwa watu. Iko si rahisi. COVID imekuja ikarudisha mambo chini. Ikamaliza biashara za watu wengi.
Na ule anafungua siku moja ama mbili ni kwa neema. Bwana asifiwe. Ni kweli ama si kweli? Ule anafungua hivi mlango ni kwa neema. Bwana asifiwe. Na ni ule anajuana na upindo. Bwana asifiwe. Hivyo wakati Yesu atakuja, COVID inaweza kuwa imejiinua sana. Etele nyunge mweinata iwe. Waifu yake lile kunyunga Yesu nukuka mweinata iwe. Ete nyunge mwendwa, utaona Yesu hautaisikia tena. Bwana asifiwe. Anangoja inuke. Etele kuka kwa sebeta hii pia ye. What is COVID by the way? Can you describe it? Etele kuka kwa sebeta hii pia ye. Onaenda hiyo nyunga betai. Hallelujah. Bwana asifiwe. Etele kuka kwa sebeta hii pia ya COVID. Na mimi hainistui. Hata kama nimeenda chini namna gani. Niliambia Mungu kitu kimoja. Uthio wako uvinduanie. Uikasa nundu wa mbeca ila inakwata. Nundu bevinda COVID na bevinda Ngai wakwa kukilwa mwe inata iwe. Bwana atakuja kuondoa hiyo jiwe na itafagiliwa and it will be no more. Nundu ivinda yake nikenda yafika. Our duty is to send messages. Bwana asifiwe. Mpendwa uliyeko hapa, usichoke na kutuma message. Ukiangalia watu wengine, ukianza kuongea na watu wengine, wanaweza kuandika kitabu. Wanzizio kulia viti iloku. Angino maiya, makengwe tei, kula wezi ile mwe inata iwe. Usione kama ni rahisi mwanamke kama mimi kupata mtu kwa mlango. Na unuisi okabau. Mwe inata iwe. Ukilokazi au ni ungia akoka mbangi hata. Lakini hapo nilirudi. Bwana asifiwe. Hivyo tuma message. Tuma message. Na kuhakikishia asubuhi ya leo Mungu mwenyewe atakuja na jiwe itaondolewa na ndaenda imbodha ni muke.
Yes.
No ije tumbodha wa ni muke. God is not bothered ni muke olonyunga.
Yes.
Our God was not bothered. Ni miaka 12 kila kibeti cha uwite. But alisema nguvu zake zimeisha. Bwana asifiwe. Anangoja hivi mtu apunguze hizo nguvu. Bwana asifiwe. Penda mpendwa mpaka ushike. Our God is loaded with power. Amen. Yani tumwekete bina mwingi akakua. Etele to mundu akwate hewe waoleka. Enda kuolela mundu mwe inata iwe. Enda mundu akwate otibosu. Binola kuiwa kuite uoleke. Aungamie afya. Ninasikia nguvu zangu zimepungua. Kwa nini mpendwa usitumane? Haleluya. Kwa nini usitumane asubuhi ya leo? Kwa nini umeacha shetani akukalie mpendwa? Kwa nini usitume message? Hata kama Mary na Martha hawakuwa sure kama Lazaro atafufuka, lakini Yesu akawapitisha kwa maandiko. Hawa wanaume washirika wawili hawakuwa wanakumbuka kama waliahidiwa Roho Mtakatifu, but they were comforted. Alienda na wao na akakula na wao. Hivyo mpendwa, enda na Yesu na ukule na yeye. Tuma message asubuhi ya leo. Mchana wa leo ni wakati wa kutuma messages. Bwana awabariki.
Tusimame na miguu yetu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you have a situation? Uko na situation? Do you have a situation? Hebu angalia, wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri, lazima umerudi nyuma ama ukaangalia hali ukaona situation. Mimi nimeona situation kadhaa. Au, hallelujah. Yeah, hata Yesu ati imewekwa siku 4 ako kaburini na ananuka. Bwana asifiwe sana. Situation yaku ni vitu kite mundu muku mithenya nakanyunga. What no wow, ni nini? Ni ugonjwa, ni kitu, ni mtoto, ni nini? Ni mke, ni bibi, ni majirani, ni kazini, ni biashara. Situation yako inapita. Mtu amekufa siku 4. Hapana, Bwana asifiwe sana. So hiyo situation unasikia umetuma SMS, I love that one. Umetuma message, unatuma na Yesu hakuji. Kumbe.
Anangojea ili hiyo situation inuke. Kwa sababu tumeambiwa hachelewi, anajua kila jambo. Hebu angalia situation. Mimi niko na situation ya mjengo hapa. Nahitaji tu hiyo ni situation yangu. Uko na situation ya kaendelo enyunge. Kila Mungu anene, kila Mungu anike mwisho. Nikanoke asemete pia. Osaka ya makana. Petebia. Haleluya. Inua mikono yako juu na mwambie Bwana hiyo situation mahali imefika aingilie. Aliingilia ya Mary na Martha, akawaletea ndugu yao. Alikuwa amekaa siku hiyo zote, walikuwa wametuma message, wanafuatisha message ya WhatsApp, wanafuatisha SMS, wanafuatisha hata email, wakatuma message, lakini Yesu akakaa akingojea anuke ili akija Mungu akatukuzwe. Hiyo situation, my brother, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu. Hii situation yaweza kuwa ni mahali unafanya kazi, yaweza kuwa ni majirani, yaweza kuwa ni mahali umezaliwa, yaweza kuwa ni mahali umeolewa, yaweza kuwa ni watoto wako, yaweza kuwa ni mjengo kama mimi. Situation kufunika nyumba 2 milioni tu, Bwana anangojea ifikie kiwango. Asante Bwana kwa kuongea nasi kila situation Bwana. Sasa wakati umefika, mtumishi wako amesema kuanzia leo kila situation Bwana utaando ile uliando situation Bwana, uliondoa situation ya Mary na Martha, na Bwana walikuwa wanasema na duka, kumbe ulikuwa unangojea duke, ukasema ondoa jiwe, wacha kila jiwe liondolewe kwa ndugu na kwa dada, wacha kila jiwe liondolewe. Wale wanasikiliza, wale wanasikiliza, waliomba Bwana, kila situation Bwana ingilia, jiwe iondolewe Bwana, address Bwana, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni kisirani, ikiwa ni shaitani, ikiwa ni mapepo, ikiwa ni kuingiliwa, Bwana ingilia hiyo situation katika jina la Yesu. Osaka ya makanda makasokomorobo ribakata ya baba masaka makanda robo sekebebe. Every situation, every situation, every situation, hakuna mmoja inapita. Mtu amekufa siku ile na ananuka, hakuna mmoja inapita amekufa siku ile na Bwana ukamfufua wale mweta kwa sauti na akatoka. Address Bwana, hii ni kitu kidogo Baba, tunakuamini leo, tunakuamini leo. Nyumba yako itaezekwa, nyumba yako itaezekwa, utakutana hitaji ya ndugu na dada. Hii ni situation rabababababa katika jina la Yesu Kristo. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. My brother, angalia, hata ikiwa uko shule pengine hakuna school fees, hiyo ni situation. Wewe mtoto wa shule, wengine wako shule klasi 4 na klasi 8 na form 4, wewe uko nyumbani, hiyo ni situation. Mwambie Yesu, haiyapita mtu amekufa siku ile, hiyo ni situation. My brother, my sister, my brother, my sister, my brother, my sister, muonyeshe Bwana hiyo situation, umwambie umefika mwisho, umefika mwisho, mwambie aingilie, umefika mwisho. Watu wamekutoa pumzi, watu wamekutoa pumzi, weka pumzi ingine, weka pumzi ingine. Oh, in the name of the Lord, katika jina la Yesu tunakuamini Bwana, kama wanamlima wa ibada, kama wanamlima wa ibada, tunakuamini Bwana. Wazee wa eneo hii, Wakati ulimwita Lazaro, alimwita Lazaro, moyo wake ukaanza kudunda dunda, nyama zilikuwa zimeoza, zikarudiana, zikarudiana, macho ilikuwa imekwisha, ikarudi, mabuya na mabomeka yakainuka, mama umelamia, tumbo ikashikana, mifupa ikaandamana, kule kulikuwa kuma. Ulipomwita Lazaro, ulipomwita Lazaro, ulipomwita Lazaro, Bwana Mtakatifu, tumetambua hakuna situation iliyo mbele ya kutukuka siku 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 ya kutukuka siku. Ingilia Baba, ingilia Baba, kila situation ya COVID inaendelea kupanda. Ingilia situation ya COVID-19, ya COVID-19, ya COVID-19, ya COVID-19. Ingilia Baba, ingilia Masia, ingilia Yesu, ingilia Baba, ingilia Baba, ingilia Baba. Ni situation katika jina la Yesu Kristo. Osheka makasoko ribasheke rababababa oshenderebere makasaka. Brother, hata ikiwa ni nini, hata ukiwa umetenda dhambi, hiyo ni situation. Maandiko yanasema if you confess your sins, he is faithful and just to forgive and cleanse you. Mwambie Bwana akusamehe hiyo situation, mwambie Bwana akutakase hiyo situation, mwambie Bwana akukubali hiyo situation. Oh, shekaya bakana makasaka baba mekeseke pekeseka ya mama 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 zenderebebebebe yebo sheke. In the name of Jesus. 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 Shandara Baba. Mikono ikiwa juu. Bwana, tunasema asante. Kila situation ya ndugu, kila situation ya dada, umeiaddress leo. Umeiaddress leo. Wakati kwa sababu umetumana, tunajua hii wakati siku ile ziliisha na Yesu ukafika kwa hiyo mboma, ukaaddress situation. Vile umetumana asubuhi ya leo, hii address situation ndugu alikuwa, hiyo situation dada alikuwa, wanaoangalia wakiwa mbali na karibu, wakati huu umetumana, ndio mwisho wa situation imefika, amawe imeondolewa, na kwa sababu alikuwa amenuka, anafufuka sasa, anafufuka sasa. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, Son of the living God. Oh, Shekebo Kandara Baba. Make change us, Lord. Let us never be the same again. Let that family, that brother, never be the same again. Kwa sababu umetumana, kwa ulitumana wakati SMS ukandilei ulipofika hata Lazaro akiwa ananuka alifufuka. Umetumana leo, hiyo situation ilikuwa imefika kunuka, umeiaddress. Thank you, Jesus. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa yale umetenda leo. Tunakushukuru. Ikiwa ni ugonjwa, hiyo stress imeondoka. Ikiwa ni hali ya pesa, umeaddress Bwana. Ikiwa ni watoto, ikiwa ni mzee wa mama, ikiwa ni nyumba ya sanctuary yako, umeaddress my situation, my situation, my situation. Umeaddress leo kwa sababu wakati ulipofika Baba, ukaingia kwa hiyo mboma, ulisolve na ukaandress. Asante Bwana, naweka watakatifu hawa mikononi mwako, wanaoangalia Baba katika neti mahali walipo, ninakushukuru kwa sababu umeaddress kila situation. Pokea sifa na utukufu.
Asante Yesu, sema amen. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutetee, kila situation ikuondokee. Mungu ametumana, kila situation ikuondokee. Ile inahitaji majibu ijibiwe, ile inahitaji kuondoka iondoke. Bwana akutendee, wiki akatembee nawe. Siku ya kwanza ya Oktoba tumeanza na Bwana. Bwana akatembee na wewe, akatembee na wewe Novemba yote, Novemba yote, sema amen. Bwana atembee na wewe, ubarikiwe ukiondoka, ubarikiwe ukirudi, ukiabudu, ubarikiwe. Bwana kupiganie kwa jina la Yesu, sema amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Yawezekana uko hapa na hujaokoka. Yesu anabisha hodi kwa moyo wako. Yawezekana uko kwa net na hujaokoka. Yesu anabisha hodi. Anybody not born again, unasema huyu Yesu nataka, inua mkono. Tuombe na wale kama kuna mtu ako anaangalia na anataka kupokea Yesu. Sema Bwana Yesu, nafungua moyo wangu. Karibu Yesu, niokoe, nifanye mwana wa Mungu. Kila situation iniondoke, kila situation mbaya ikapotee, ukanibariki. Kwa jina la Yesu nimeomba. Bwana, kama kuna mtu ameomba hiyo ombi akiwa mbali, naomba ukamuokoe, ulituokoa na umudumishe. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Zaketi kwa ufupi, tunataka kumtolea Bwana sadaka. Tunataka kutoa Bwana fungu la kumi. Kuna namba inapia kwa screen. Ukiwa hapa, ukiwa mbali, waweza weka 418947. Sema ni sadaka offering, sema ni tithe, sema ni shukrani, sema ni mjengo, kile umeamua. Unapokuja kanisani, Biblia inasema usikuje mikono tupu. Usitokee kwa Bwana mikono tupu. Tafuta sadaka. Wiki nzima inakuwa ni kutafuta chakula na kuwa na sadaka. Inakuanga tangu Monday, nikitoa leo naanza Monday kufikiria Bwana, nikumbuke by Sunday niwe na sadaka. I wish kila mmoja atakuwa namna hiyo. Hiyo basi weka fungu la 10, usiweke sadaka. Hiyo ni fungu la 10. Lakini ukituma hapa pia ni the same na utabarikiwa. Tunaweza tukaomba, inua kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa nafasi ya kutolea sadaka na zaka. Asante kwa walio hapa na walio mbali. Naomba ukakutana kila haja na kila hoja, ahadi za sadaka, ahadi za fungu la kumi, ahadi za shukurani. Bwana, tendea kila mpendwa. Tunakuamini katika mlima huu. Situations zilikuwa zimetuletea shida zimetuondokea. Hata nyumba yako hii Bwana, hiyo situation ya kukaa bila kuwezekwa imeondoka. Na sasa mabati na vyuma na vyote vinaenda juu, kwa sababu sio kubwa kuliko mtu aliyekufa siku nne na ananuka na ukasolve. Tunakushukuru umesolve situation ya nyumba yako na situation za watakatifu. Hii sadaka tunatoa tukisema asante kwa sababu umetenda. Mtumishi wako alete neno, bariki, msidishie na umfunike na wema wako na umpe neno ingine kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kanisa sema amen. Haleluya, piga Yesu makofi.